You are not supposed to be talking
Haupaswi kuwa ukizungumza na hawakusikilizi,
and they are not listening. And they are not supposed to be listening
na hawapaswi kuwa wanakusikiliza na bila kusikia,
and they are not hearing. And they are not supposed to be seeing, to be looking, yet they are not seeing.
na hawapaswi kuwa wanatazama, wao wanatazama lakini hawakuoni.
That is a difficult environment to operate.
Hayo ni mazingira magumu ya kufanya kazi.
You've got a talent.
Kama una kipawa,
You've got something to offer
una kitu cha kutoa
to your generation.
kwa kizazi chako, una huduma ya kuuza, una bidhaa ya kuuza.
You've got a product to sell. A product to sell. They see, they look, but they can't see.
Wanaona, wanatazama, lakini hawawezi wakaona.
And when you promote,
Na unapo promote, tangaza, wanasikia,
they hear, they listen, but they don't hear.
wanasikia lakini hawawezi, wana masikio lakini hawawezi sikia.
That is why he said, Father, I want to glorify you.
Ndio maana akasema, Baba, nataka kukutukuza.
If I want to glorify you in a nation,
Kama nataka kukutukuza wewe kwa taifa, nipe utukufu wa taifa.
give me national glory. If you want me to glorify you in a city level, give me a city glory.
Kama unataka nikutukuze kwenye kiwango cha nchi, nipe utukufu wa nchi.
If you want me to glorify you in a continental level, give me continental glory.
Kama unataka nikutukuze kwa kiwango cha bara, nipe utukufu wa Baba, tukuze na mimi nipate kutukuza wewe.
Father, glorify me so that I also shall glorify.
Power, I receive it.
I'm having a church in this place.
Oh yes, man of God.
You have your certificates.
Una vyeti vyako, una masters yako, una diploma yako, una certificate au chochote ulicho nacho,
You've got your masters, your diploma, your certificate, your whatever. And nobody wants anything to do with it.
na hakuna yeyote anayetaka chochote kushughulika na vyeti vyako, kwa sababu hakuna utukufu ndani ya eneo hilo la wito wako.
Because there is no glory in that area of calling. He says, Father, I've got a message,
Akasema, Baba, nina ujumbe
but glorify me.
lakini nitukuze.
I've never prayed this prayer
Sijawahi kuomba maombi haya
because all the glory belongs to God.
kwa sababu utukufu wote ni wa kwako.
But Father, they listen, but they can't hear.
Lakini Baba, wanasikia lakini hawawezi wakasikiliza.
They watch and look, but they don't see.
Wanatazama na kutazama lakini hawanioni.
Father, put some more light on me.
Baba, weka nuru zaidi.
Father, put some more illumination in me.
Baba, weka mafuta zaidi. Baba, weka upako zaidi na mafuta.
Father, put some more anointing on me. Father, glorify your Son.
Baba, mtukuze mwanao.
I wish I was talking to somebody.
Natamani nilikuwa nasema na watu wanaopokea.
Somebody that is talented,
Mtu mmoja ambaye ana kipawa, ana karama, ana uwezo,
gifted, able, somebody with plans, agendas, dreams, purpose, but there is no glory in that dream.
mtu ambaye ana mipango, ana agenda, ana ndoto, ana makusudi, lakini hakuna utukufu kwenye ndoto hiyo, hakuna utukufu kwenye mipango, hakuna utukufu kwenye agenda, hakuna utukufu,
There is no glory in that plan. There is no glory in those agendas. There is no glory in those visions. There is no glory.
hakuna utukufu.
He said, Father, glorify.
Akasema, Baba, nitukuze. I hear you, doctor.
And then they come. They are looking for him.
Wanamtafuta,
They want to catch him.
wanataka kumkamata.
The leaders of the synagogue,
Viongozi wa sinagogi,
the high priest,
kuhani mkuu,
the Roman soldiers.
askari wa Kirumi,
In short, the religious
kwa kifupi watu wa dini na serikali.
and the government. He was always preaching to them, talking to them, healing their sick.
Alikuwa siku zote akiwahubiria, akizungumza nao, akiponya wagonjwa wao, lakini bado walipokuja hawawezi wakamwona.
Yet when they came, they cannot see him. He said, Father, what is this?
Akasema, Baba, hii ni nini?
I am the one in the synagogue praying every day for their sick, healing them, feeding them, working miracles among
Mimi ndiye niliyekuwa nikiomba kila siku, nikiponya wagonjwa, nikiwaponya, nikiwalisha,
Nikifufua wafu wao, wakila mikate na samaki na kusaza kwa muujiza, nikiwahubiria kila siku hekaluni. Leo uongozi na serikali na jamii imekuja, hamna anayeniona. Baba, nitumtukuze mwanao. Akauliza, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu Mnazareti. Sasa kama mnamtafuta Yesu Mnazareti, achaneni hayo macho yenu, achaneni kuangalia hao wengine. Yesu Mnazareti ni mimi. Mbona macho yako huko? Mnamtafuta nani? Wako macho yako huko. Tunamtafuta Yesu Mnazareti. Ni mimi niko huku. Mbona kichwa umepeleka kule? Mnamtafuta nani? Yesu ameenda na yuko na wanafunzi. Can you imagine this? He was always a leader
Alikuwa siku zote kiongozi
in that movement.
katika ule mtembeo,
But he needed glory.
lakini alihitaji utukufu na akaomba kwa ajili ya utukufu.
And he prayed for glory. And a few minutes after the prayer, I come to realize why did he pray for the glory?
Na dakika chache baada ya maombi nikaja nikagundua kwa nini aliomba utukufu.
Because they had other saviors
Kwa sababu walikuwa na wokovu wakati yeye alikuwa ndiye mwokozi.
while he was the savior. They had other ways while he was the way.
Walikuwa na njia zingine wakati yeye ndiye aliyekuwa.
They had other truth, but he was the truth.
Walikuwa na kweli zingine wakati yeye ndiye.
They had other doors, yet he was the door.
Walikuwa na wakati yeye ndiye aliyekuwa.
Until he says, I am the way, I am the truth, I am the life.
Sijagundua mimi ndiye,
You need to see me.
unatakiwa kuniona.
And he says,
Na akasema
the way to the everlasting life
njia ya uzima wa milele
is narrow,
ni nyembamba
and very few
na wachache
sees it.
ndio waionayo.
Not just walking on it.
Sio tu kutembelea kupita, kabla ya kupita kwenye njia, akasema wachache ndio waionao.
Before walking on it, he says very few sees it. Father, glorify us that the way to the everlasting life,
Baba, mtukuze mwanao, ili ile njia ya uzima,
that the way to the everlasting life
ile njia ya kwenda kwenye
by itself, they cannot even see it.
yenyewe hawawezi wakaiona.
How will they be saved?
Sasa wataokolewaje? I receive.
Usidharau mtu huyo uliyekaa naye ana vitu ambavyo bado havijatukuzwa. Somo la maisha, usidharau mtu wa Mungu, usidharau mtu mwenye Yesu, usidharau mtu mwenye neema ya Mungu.
Yes.
Alinavyo bado havijatukuzwa.
Power.
Vikitukuzwa hatahitaji kuuliza mnamtafuta nani. Alifufuka kutoka kwa wafu. Kaburi lilipofunguka, aliyetukuzwa hakuhitaji tena lifti ya chombo cha Simoni Petro kumwambia nibebe twende mpaka upande wa pili. Aliwaambia tangulieni, twendeni mpaka Galilaya, mtanikuta huko. Utakuja na usafiri gani? Sisi tuna utaratibu hapa. Akamwambia na utaratibu wangu. The glorified Jesus.
Yesu aliyetukuzwa. Power.
Alipotukuzwa hakuhitaji mtu aende mpaka kijiji kinachowakabili. Akawaambia mtakuta punda na mwanapunda, muwafungue. Mwenye mali akiwauliza mwambie nina shida nao. Shida. Mwambie nina haja nao. Haja. Mwambie nina uhitaji, nimetindikiwa. Umetindikiwa. Hakuhitaji punda wala mwanapunda.
Oh yes.
Maandiko yanasema wakatazama akiwa anaenda juu mbele ya macho yao. Sio juu ya punda, sio juu ya mwanapunda, ndani ya utukufu mkubwa mbele ya macho yao.
Kisha malaika akaja akasimama akasema, enyi waume wa Israeli, mnatazama nini katika mawingu? Hivi mnavyomuona mwana wa Adamu anavyokwenda juu, ndivyo mtakavyomuona akija tena. Viwango vimebadilika. Hatakuja kupitia Mariamu tena, hatakuja kwa mgongo wa Yusufu tena, hatakuja kwenye mgongo wa punda tena, hataingia na mwanapunda tena. Hivi mlivyomuona na heshima yake, hivi mlivyomuona na nguvu zake, hivi mlivyomuona na uwezo wake, hivi mlivyomuona na utukufu wake, ndivyo mtakavyomuona atakapokuja katika wingu la utukufu.
Power. I receive.
Am I talking to somebody in this place? Kumbuka leo tunavikwa uweza.
Oh yes.
Lakini uweza wa kwanza kwenye wito hapo tumeitwa, let there be glory.
Kukawe na utukufu.
Everything you do
Kila unachokifanya
for your family,
kwa ajili ya familia yako,
your generation, your nation,
kwa ajili ya kizazi chako, kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya maono ya Mungu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kazi ya ufalme,
for the vision of God, for the kingdom of God, for the kingdom assignment, let it never go unnoticed.
acha isiende bila kuonekana, acha ifunuliwe, acha kuwe na utukufu ya kufunua ile tofauti.
Let it be revealed. Let there be glory to reveal the difference.
I receive power.
Otherwise you'll be talented
Vinginevyo utakuwa na kipawa na una karama,
and gifted, but all you can kill,
lakini unachoweza kuua
it is bears and lions in the bush.
ni dubu na simba huko porini,
Bears and lions in the bush.
ni dubu na simba porini.
While there is a platform
Wakati kuna nafasi
for glory
ya utukufu
in the midst of the armies.
katikati ya majeshi.
I don't care where your glory is located,
Sijali utukufu wako uko wapi,
but so long there is glory
lakini maadamu kuna utukufu
to furnish and glorify what you have,
ya kupendezesha na kutukuza kile ulicho nacho,
I set you for that platform.
ninakuweka kwenye hiyo nafasi, ninakuandaa kwa ajili ya nafasi hii, na ukutane na watu katika hali
I set you for that platform. May you meet the people in the situation to set you on the platform for the glorifying of what God has put inside of you for your family and your generation and your nation, in the mighty name of the Lord Jesus.
kuweka kwenye nafasi kwa ajili ya kutukuza alichoweka ndani yako, na uzao wako, katika jina kuu la Yesu. Power. Napokea Baba.
Nampenda sana Yakobo. Alikuwa ni mtu anayetafuta baraka. Tayari alikuwa na unabii toka anazaliwa kwamba yeye ndiye atakayekuwa mkubwa na atalichukua agano na kakaye ndiye atakayemtumikia.
Yes.
Umesikia eh? Toka hawajazaliwa vita ilishaamuliwa na mambo yalishawekwa wazi kwamba mataifa mawili yako ndani yako, kabila mbili za watu ziko ndani yako. Aliye mkubwa atamtumikia aliye mdogo.
Yes.
Si destiny imeshaamua?
Yes.
Angekuwa Mkristo leo angefanya nini? Angekuwa nakula raha. Lakini jamaa anaishi, lakini anasema na kitu, lakini nahitaji kitukuzwe. Na kitu, lakini nahitaji kipakwe mafuta. Na kitu, lakini nahitaji kitamkiwe neno la baraka. Nina kitu, lakini nahitaji kipewe neema kutoka juu. Nina kitu, lakini nahitaji kiwekewe mkono. Nina kitu, lakini nahitaji kibarikiwe.
Power.
Mama yake anamwambia, mwanangu, baba yako alikuwa anakubariki, sasa kaka yako. Fanya hivi, nenda kwa baba yako kachukua baraka. Sasa baba sasa kanilaani, akasema laana yake na iwe juu yako. Nenda mwanangu, maana Mungu alishaamua hatima yako, lakini kitu ulichonacho hakijatukuzwa. Yani jaribu huko au pale nyumba, sema kitu nilichonacho kitukuzwe, Isipotukuzwa itakuwaje sasa? Akamwambia ni kweli mwanangu, kabla hujazaliwa hatima ilishaamua kwamba wewe ndiye utakayechukua baraka zote na kaka yako atakutumikia wewe. Ni kweli, lakini hicho kitu ulicho nacho hakijawa glorified.
Yes.
Wale aliowaita tokea awali aliwahesabia haki, na aliowahesabia haki akawatukuza. Haki unayo, umeshaokolewa, umefananishwa na mwanaye, lakini vitu havionekani. Hebu muangalie Yusufu. Yusufu anasema jamani, na kitu ndani yangu, naombeni mnisamehe wakubwa zangu, kaka zangu, naomba mnisamehe. Kaka Ruben, naomba unisamehe kaka Ruben. Kaka Ruben, kaka Ruben nisamehe sana. Kaka, na kakitu bwana ndani yangu kananiambia kwamba nyota yangu mimi inang'aa, inawaka, na nyota zenu zote zinakuja, zinaizunguka nyota yangu, zinainamia. Kaka Ruben, hii ndoto ina maana gani? Kijana amefungua koki ya tipa la mafuta, inaitwa nini ile? Tenka. Asema ngoja nimwite Benjamin. Benjamin njoo. Hebu msikilize kakako. Hebu tueleze tena, mueleze tena mdogo wako, maana kabla sijaongea na watu wazima, angalau tu ili ujione mbele ya akili ya mdogo wako kwamba kichwa chako kinafanya kazi. Alafu jamaa bado anaendelea kutoa ndoto, anasema bwana, samahani, labda tu kwa sababu umeshamuita Ruben, ita tu wote niwaambie, maana najua hii mambo italeta maneno maneno, na mimi bwana maneno maneno sitaki. Akasema sasa, kwa sababu una kiburi wewe, naita baba na mama. Anasema yeye tena kwenye ndoto kweli nilimuona na baba na mama. Hivi mtu aliota hii ndoto akiwa na miaka mingapi? Anasema ni kweli, umesema unamuita baba na mama. Uko prophetic sana. Kwenye ndoto kulikuwepo na baba na mama walikuwepo. Waite. Yakaingia makaka pale, udevu huko huko. Wametoka kwenye shughuli zao, kwenye familia zao, wameingia kuna kikao cha familia. Ruben anasema sasa kuna ndoto, labda nimkaribishe. Mmoja wetu ametuita kikao sio cha kwangu, yeye ndiye aliyewaita. Labda nimkaribishe Yusufu ili aweze kutuambia anachotaka kutuambia. Watu Yusufu ndiye ameita kikao. Toka lini kwenye tamaduni za Kiyahudi mtoto wa pili kutoka mwisho aite baba na mama na kaka zake wakubwa wote kwenye kikao? Kuna nini? Tuambie. Akasema samahani wakubwa, kuna ndoto ambayo nimeota. Mambo ya ndoto tena, tumeacha familia zetu hapa. Tuambie. Labda nianze na ndoto ya pili, baadaye nitarudi kwenye ile ndoto ambayo Benjamin alikuwa nayo. Benjamin anasema una nyingine tena? Anasema hii nilikuwa sijakueleza, niliona kwamba italeta maneno nikiongea. Kwa nikaona hii niseme tu mkiwa wote, ili kwamba kama kuna lolote linalotokea litokee mbele ya macho yenu wote. Jamani, nimeota ndoto tumefunga miganda shambani, baba na mama pamoja na nyie wote pamoja na mimi. Alafu tulipomaliza kufunga miganda shambani, Kama ni sasa hivi tunasema kwamba tulikuwa tunavuna shambani, tukafunga magunia, sawa eh?
Oh yes.
Tukafunga magunia ya nafaka shambani, lakini magunia yenu au miganda yenu ikatoka yote ikawa inatembea ikaja mpaka kwenye mganda wangu, ya kwenu ikainama ikasujudia mganda wangu, mganda wangu ukasimama katikati yenu. Wazee wanavuta ndevu, wanataka kuzing'oa kwa hasira. Huyu mtoto amesema nini? Akasema naomba mtulie kidogo, maswali baadaye. Na ndoto ya kwanza yake ambayo nilikuwa nimemwambia kaka Rube, ambaye ndio iliyoleta hichi kikao. Nilikuwa nataka nikae naye, lakini nilipoona ameshaanza nikaona bora tuyamalize. Ndoto ya kwanza niliyoiota ni hii. Niliota ziko nyota 11 na kulikuwa na jua na kulikuwa na mwezi. Zile nyota zote za kwenu zikaja zikaizunguka nyota yangu, na lile jua na mwezi vikaja. Yakobo akashika kichwa. Mtoto ameimanisha hapo. Kwa hiyo zilipozunguka na jua na mwezi zikaja zikaungana na zile nyota zingine 11 zikaisujudia ile nyota yangu ya 12 pale katikati. Yakobo akanyanyuka akasema hakuna kikao hapa, kila mtu aendelee na shughuli zake. Maandiko anasema akamkemea, lakini neno lile akaliweka wapi?
Moyoni. Yes.
Akasema inawezekana huyu mtoto ana kitu, lakini mimi sijakiona wala hakuna aliyekiona, kwa sababu kitu kikiingia hakianzi kutukuzwa, kinaingia kwanza kitukuzwe baadaye. Wakiwa wanachunga wanasema sasa huyu bwana ndoto anakuja, dawa yake huyu ni kuchimba shimo. Kwanza dawa yake ni kumuua, kata kichwa chake, tuone kama hiyo ndoto yake itatimia. Hata kumchinja wakasema wakishika kwa kaguu waka ni kama mtu kataota hii ndoto ikatimia aka hamna, hana cha kufanya. Wewe muuzeni tu utumwani huko, uone kama ndoto inatimia. Maana mwenye ndoto hafanani nayo. Ukiona unafanana na ndoto yako, ujue hiyo ndoto bado sio yenyewe.
Oh yes.
Mwenye maono hafanani nayo. Ukiona unafanana na maono yako, ujue bado hujafika. Mwenye fikra zinazolingana, mipango na maono na ndoto zinazolingana na uwezo wake, hajaota, amewaza.
Yes.
Maono hulingani nayo, historia hailingani, haifanani, umri unakataa, elimu inagoma, uwezo unakataa, rasilimali zinakataa, akaunti na mshahara vinakataa. Hayo sasa ndiyo maono na ndiyo ndoto ya kibingu.
Oh yes.
Maana nasema ya kwake iko juu sana mipango yako kuliko ya kwako. Ukiona unalingana nayo, jua ni kwako, sio ya kwake. Kama ni ya kwake itakuwa juu sana kuliko ya kwako.
Power.
Maandiko anasema Yakobo akaliweka hilo moyoni mwake. Wale jamaa akasema huyu haendi popote. Tukikaua hapa damu yake itakuwa juu yetu bure. Hebu niangalie. Akimwangalia akamwambia, ulisema umeota nini? Jamaa narudia tena. Nianze na ile ya kwanza au ile ya pili? Akamwambia sawa, mwekeni utumwani. Kapelekwa utumwani. Kule utumwani hajakatia tamaa
Oh yes.
ile ndoto Mungu aliweka ndani ya maisha yake. Akailinda, akaitetea, akaipigania, akahakikisha iko salama, akahakikisha iko safi, Hakikisha inatetewa, kwa maana itatimia. Ilikuwa haijatukuzwa hata kwenye nyumba ya Potifa, wala ilikuwa haijatukuzwa vya kutosha hata akiwa gerezani, kama ambavyo ilikuwa haijatukuzwa kwenye nyumba ya Yakobo babaye. Lakini kwa sababu tu ndoto ilichelewa kutukuzwa, haina maana kwamba haitatimia.
Oh yes.
Sema, kwa sababu ndoto yangu imechelewa kutukuzwa, haina maana itakataa kutimia. Hear this.
Sikia hii.
If you don't believe in your own dream,
Kama huziamini ndoto zako mwenyewe, ndoto yako mwenyewe, kama huamini kwenye maono yako, kama hauna ujasiri juu ya wito wako mwenyewe, kama hauelewi ile nguvu na ule uhalisia wa mipango kule unakoelekea,
your own dream, if you don't believe in your own vision, if you are not confident with your own calling, if you are not understanding the force and the clarity of the plan where you are going, nobody is going to push you there.
hakuna aliyekwenda kukusukuma kuelekea huko.
It is the bearer of the dream who defends the dream, pushes the dream, follows the dream, follows the star.
Ni yule aliyebeba ndoto, anayelinda ile ndoto, anayesukuma ile ndoto, anayefuata ile ndoto, anayefuata ile nyota. Power.
Nobody is going to rise
Hakuna anayekwenda kuinuka na kukusukuma kuingia kwenye ndoto yako.
and push into your dream. Arise,
Inuka,
because this assignment is yours.
kwa sababu kazi hii ni ya kwako.
Arise, for this purpose is yours.
Inuka kwa kusudi hili ni la kwako.
Everyone that was empowered,
Kila aliyetiwa nguvu, Biblia inasema
the Bible says, everyone that was empowered,
kila ambaye alitiwa uwezo, Biblia inasema
the Bible says, he rose up and he pushed that vision.
aliinuka na kusukuma yale maono.
They went in the battlegrounds, believing in the voice,
Walikwenda kwenye uwanja wa vita wakiamini ile sauti, nitakupa nchi hii.
I will give you this land. They walked around Jericho for 40 days,
Walitembea wakizunguka Yeriko kwa siku 7 wakiamini
for 7 days, believing the wall is falling.
ukuta unaanguka.
They walked through the wilderness for 40 years,
Walitembea nyikani miaka 40 wakiamini kuna nchi ya ahadi.
believing there is a promised land. Nobody is going to push.
Hakuna atakayekwenda kukusukuma.
Those who are waiting for people to push them
Wale waliokuwa wanasubiri watu kuwasukuma kuingia kwenye nchi ya ahadi hawakufanikiwa, walikufa wote jangwani bila kuona ahadi.
to enter the promised land, they never made it. They died all in the wilderness without seeing the promise. Those who believe, pushed, pressed, marched, they had a possession.
Wale walioamini, waliosukuma, waliokandamiza, waliotembea walipata miliki.
Bigger dreams requires sacrifice.
Ndoto kubwa inahitaji dhabihu.
If you protect
Kama unalinda
whatever you have against your dream, you don't love a dream and you are not going there.
chochote ulicho nacho kinyume cha ndoto yako, haupendi ndoto na hauendi kule kwenye ile ndoto.
But if you release everything to achieve the dream,
Lakini kama ukiachilia kila kitu ili kuifikia ile ndoto,
the Bible says, for God so loved the world
Biblia inasema kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee.
that he gave his only begotten Son. That love that he released
Ule upendo ya kwamba akamtoa
his own son
mwanaye wa pekee,
gave him us, gave him back Jesus, gave him the church, gave him the glory.
akatupatia sisi, akatupatia Yesu, akalipatia kanisa, akalipatia utukufu.
Child of God,
Mwana wa Mungu,
for what you have,
kwa kile ulicho nacho
learn this:
jifunze hii
sacrifice,
dhabihu,
fight,
mapigano,
protection,
ulinzi,
edification, building.
kuboresha, kujenga.
My glory
Kwa ajili ya utukufu. I receive.
of that vision.
Wa yale maono.
You have something in you.
Una kitu ndani yako,
Nobody knows it.
hakuna anayekijua, na hata kama wakikijua hawajali,
And even if they know it, they don't care. But Jesus cared.
lakini Yesu anajali na anasema.
And he said, Jesus cared and said,
Yesu alijali na akasema,
Father, glorify your Son.
Baba, mtukuze mwanao.
He wasn't sleeping.
Hakuwa amelala, alikuwa yuko mlimani
He was on the mountain, sacrificed the whole night
akiwa amedhabihu usiku mzima
on the prayer mountain.
kwenye mlima wa maombi.
Never cared about how cold it was.
Hakujali kulikuwa baridi kiasi gani,
Never cared about mosquitoes or anything that was bugging him.
hakujali mbu wala chochote kilichokuwa kinamuuma.
All night,
Usiku mzima akasema, Baba,
he said, Father, I have gold. I have gold, but it is not furnished.
nina dhahabu, lakini bado haijasafishwa, si safi, haivutii,
It is not clean. It is not attractive. Nobody looks at it.
hakuna anayeitazama, hakuna anayetambua, hakuna anayefuata.
Nobody recognizes it. Nobody follows it. Father, glorify yourself.
Baba, mtukuze mwanao.
Some friends you shall lose.
Baadhi ya marafiki utawapoteza,
Some company you shall lose.
baadhi ya ushirika utaupoteza,
Some places you shall lose.
baadhi ya maeneo utayapoteza, baadhi ya watu utawapoteza.
Some people you shall lose. Jesus said that.
Yesu akasema
Today, everyone has a place in the kingdom, but very few are ready
leo kila mmoja na mahali katika ufalme, lakini wachache wako tayari kulipa gharama.
to pay the price. You want God
Unataka Mungu
to cover you with glory and power and honor?
akufunike na utukufu na nguvu na heshima?
Do this.
Fanya hivi,
Work on your dream.
zifanyie kazi ndoto zako, zifanyie kazi ile kusudi, zifanyie kazi yale maono.
Work on that purpose. Work on that vision. Pray.
Omba, funga, badilisha tabia zako, maana ya maisha yako, marafiki, maeneo yako, kwa ajili
Fast. Change your behavior, your lifestyle, your friends, your places, for the sake of that dream.
ya ile ndoto.
If you don't do sacrifice,
Kama haufanyi dhabihu,
there is no covenant.
hakuna agano.
I had 7 things to talk about,
Nilikuwa na vitu 7 vya kuzungumzia,
but I have just remained with some very little time.
lakini nimebakiwa na muda mchache sana, na ninataka walau upate hii moja, wito wako.
And I want you to have this one, your calling. What are you in the house of God? What are you in the house of God?
Uko namna gani kwenye nyumba ya Mungu?
Who are you in the house of God?
Wewe ni nani kwenye nyumba ya Mungu?
Who are you in the kingdom?
Wewe ni nani kwenye ufalme wa Mungu?
Who are you in your community?
Wewe ni nani kwenye jamii yako?
Who are you in your family?
Wewe ni nani kwenye familia yako?
Who are you in your house?
Wewe ni nani kwenye nyumba yako?
That is your calling.
Huo ndio wito wako.
That's your purpose.
Hilo ndilo kusudi.
That's the dream.
Hiyo ndiyo ndoto.
You are not just here on earth
Wewe haupo tu hapa duniani
to celebrate birthdays and die.
kufurahia tu birthday na kufa.
Every birthday must be a celebration of achievement.
Kila birthday lazima iwe ni sherehe ya mafanikio. Yes.
From today, every birthday you shall ever celebrate,
Kuanzia leo, kila siku ya kuzaliwa utaisherehekea,
it shall be a birthday to celebrate the achievements, spiritually, physically, financially, emotionally, in every area of your life.
itakuwa ni siku ya kuzaliwa ya kusherehekea mafanikio kiroho, kimwili, kiuchumi, kihisia, eneo la maisha yako, maisha ya kiroho,
Spiritual life, physical life,
maisha ya kimwili,
there must be
lazima kuwe na mafanikio.
achievements.
I receive.
There must be added glory.
Lazima kuwe na utukufu ulioongezwa.
That I was ignored,
Ya kwamba nilikuwa
but right now nobody can ignore me.
lakini sasa hakuna anayeweza.
I was being stopped, but right now nobody can stop me.
Nilikuzuiliwa, lakini sasa hakuna anayeweza kunizuia.
I was challenged, but right now nothing challenges my faith.
Nilikuwa nimepigwa, lakini sasa hakuna kinachopinga imani yangu.
I was being defeated and falling, but right now I'm on my feet, fighting battles and winning cities and conquering nations.
Nilikuwa nimeshindwa na kupigwa, lakini niko kwenye miguu, nikipigana na nikishinda miji na nikikamata mataifa.
There is a calling in you.
Kuna wito ndani yako.
There is a calling in you.
Kuna wito ndani yako.
There is a calling in you.
Kuna wito ndani yako.
There is a calling in you.
Kuna wito ndani yako.
The first calling is this: be like the Son of God.
Wito wa kwanza ni huu: uwe kama mwana wa Mungu katika namna ya kutukuzwa kwake.
It is glorified for God. That's your first calling.
Huo ni wito wangu wa kwanza.
The rest falls under that.
Vingine vyote vinafuata chini hii.
I decree in your life,
Ninatangaza kwenye maisha yako
in the mighty name of the living,
katika jina
in the mighty name of the living Jesus,
kuu la Yesu aliye hai,
I decree and I declare
ninatangaza na kutamka ya kwamba kuanzia leo
that from today, your calling shall be glorified.
wito wako utatukuzwa,
Your position in the kingdom shall be glorified.
nafasi yako katika ufalme itatukuzwa,
Your levels in the kingdom assignment shall be glorified.
kiwango chako katika kazi ya ufalme kitatukuzwa.
You shall not have things in your life,
Hautakuwa na vitu kwenye maisha yako, uwezo, vipawa, wito, ndoto, mipango na makusudi ambayo hayajatukuzwa.
abilities, giftings, calling, dreams, plans, and purposes that are not glorified. It is time for the light to shine, and everybody around you see the light, and the people follow the light, and the generations come to the light.
Ni wakati wa nuru yako kung'aa na kila anayekuzunguka kuona ile nuru, na watu kufuata ile nuru, vizazi kuijilia nuru.
It is time
Ni wakati
for you to be empowered,
kwa wewe kutiwa nguvu,
for you to live in power,
kwa wewe kutembea katika nguvu, katika utukufu,
in glory, clothed by God Himself.
ukiwa umevishwa na Mungu mwenyewe.
It is time for your light to shine.
Ni wakati wa nuru yako kung'aa,
It is time for your calling to be revealed.
ni wakati wa wito wako kufunuliwa.
There are some victories when God gives.
Kuna baadhi ya ushindi ambao Mungu amekupatia,
They shall pull men to Him.
unavuta wengi kwake.
There are some testimonies when God gives.
Kuna baadhi ya shuhuda Mungu anapokupatia,
There is victory declared in the camp of the enemy.
kuna ushindi uliotangazwa kwenye kambi ya maadui.
That is why the Bible says, and they overcame the devil, wakamshinda shetani,
Ndivyo Biblia inavyosema, na wakamshinda shetani
by the word of their testimony, by the blood of the Lamb.
kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu ya mwana-kondoo.
Your testimony is necessary for the victory announcement
Ushuhuda wako ni wa muhimu sana kwa ajili ya ushindi. Kuna matangazo kwenye kambi ya maadui zako, kwenye kote za kuzimu,
in the camps of your enemy, in the corridors of hell, in the shrines of your family, in the graveyards of your home, in the village where you come from.
kwenye mashimo ya makaburi ya nyumba, kwenye kijiji unakotoka.
Your testimony is victory, is victory, is victory, is needed, is required, is waited, is demanded.
Ushuhuda wako ni ushindi, ni ushindi, ni ushindi. Unahitajika, unatakiwa, unasubiriwa, unahitajika.
They overcame the devil
Walimshinda shetani
by the blood of the Lamb
kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
and the word of their testimony.
Oh yes.
Oh, we need some glory in this place.
Tunahitaji utukufu mahali hapa.
I pray for some glory in your calling.
Kwa utukufu
There is something God has in you
kuna kitu Mungu alichonacho ndani yako
that once it is glorified,
ambacho kinapotukuzwa kinampatia yeye utukufu, kinavuta utukufu kwake.
it shall give him glory. It shall pull glory to him. And you are a vessel of glory.
Na wewe ni chombo cha
You are here to give reason
Uko hapa kwa kutoa sababu kwa wengi kumfuata yeye.
for many to follow him. You are here as a reason for your family to stop sinning and believe in him.
Uko hapa kama sababu kwa ajili ya familia yako kuacha kutenda dhambi na kumwamini yeye.
You are here as a reason for your generation to see you and believe in him who died on the cross and he rose from the dead.
Hapa kama sababu kwa ajili ya vizazi vyako kwa kuona kumwamini yeye kufa msalabani kufufuka.
You are here as a reason for those who don't believe, they shall see and believe through your life.
Hapa kama sababu wale wasioamini wataona na kuamini kupitia maisha hapa kama sababu.
You are here as a reason. You are the reason.
Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu.
You are the reason. You are the reason. You are the reason. Let there be a reason to glorify God in that situation.
Acha kukawe na sababu ya kumtukuza Mungu katika hali hiyo,
And they shall look at you and they shall say, now I know for sure God is speaking to us directly.
na watakutazama na watasema, sasa ninajua hakika Mungu anasema na sisi wazi wazi.
They shall look at you the way you are overcoming, you are rising, you are possessing, you are changing, you are overtaking.
Watakutazama vile unavyoshinda, vile unavyoinuka, vile unavyomiliki, vile unavyobadilika, vile unavyomiliki.
They shall say, there is God in heaven, there is God in Israel, there is God in this land.
Watasema Mungu mbinguni, Mungu katika maisha, Mungu katika nchi hii.
Oh, I can feel his presence.
Naweza nikasikia uwepo wake,
Oh, I can feel his power
naweza nikasikia nguvu yake.
to change your water into wine.
Kisha maji yako kuwa divai, ndani ya maji yale
Inside that water, there was glory for God.
utukufu kwa ajili yako.
There was wine.
Kulikuwa na divai
Inside the muddy river of Jordan.
ndani ya matope katika mto wa Yordani,
Inside the river of Jordan, full of mud, there was glory of cleansing of a leper.
ndani ya mto wa Yordani uliojaa matope kulikuwa na utukufu wa kusafisha ukoma. Oh yes.
I don't know, but there was some leprosy in this house
Sijajua, lakini kulikuwa na ukoma ndani ya nyumba
that has just been cleaned right now.
ambao umesafishwa sahihi,
Some rejection be taken out.
kukataliwa kumeondolewa,
Some sin taken away.
na dhambi imeondolewa,
Some poverty washed away.
maskini imesafishwa,
Some sickness washed away.
magonjwa yamesafishwa,
There is glory in Jordan.
utukufu ndani ya Yordani, utukufu ndani ya Yordani, utukufu ndani ya
There is glory in Jordan. There is glory in Jordan. There is glory in Jordan.
utukufu ndani ya Yordani.
I don't know how long we have been going around that city of Jericho.
Sijajua ni kwa muda gani umekuwa ukizunguka mji ule wa Yeriko,
The same situation all the years.
hali zile zile siku miaka yote,
The same situation all these years.
hali ile ile miaka yote hii.
The Lord is saying, your work was not in vain.
Bwana anasema kutembea kwako hakukuwa bure.
Today, the Jericho is falling.
Leo Yeriko inaanguka, Yeriko inaanguka, Yeriko inaanguka.
The Jericho is falling. The Jericho is falling. There is glory. There is glory. There is glory to be revealed in this world.
Kufunuliwa
There is glory to be revealed in this world. There is glory to be revealed in this world.
ukuta huu.
Right now,
Wakati huu
we want to replace.
tunataka kubadilisha, tunabadilisha chochote kwenye maisha yako ambacho ni kinyume, tunakiondoa.
We replace anything in your life that is a negative. We take it off. If there is shame, we put honor.
Kama kuna aibu, tunaweka heshima.
If there is falling, we place rising.
Kama kuna, tunaweka kuinuka.
If there is any sort of failure, we put breakthrough.
Kama kuna aina yoyote ya kushindwa, tunaweka mpenyo, kama Biblia inavyosema.
As the Bible says, badala ya aibu ile itavikwa heshima.
Oh yes. Power.
Sema saa hii ule utukufu uliokaliwa na aibu, fedheha, shida, In Jesus' name we pray.